Wetu wanawekwa chini ya mikono ya Mungu ili watende haki, na watakapokuwa wamefanya hivyo, amewawezesha kuzitafsiri sheria hizo kikamilifu, basi hapo ndipo utaona makali ya PTK plus fukunyua. Tunaamini na tunahakika kwamba waamuzi kwa weledi wao na kwa nguvu hizi za Roho Mtakatifu, kwa maombi haya tunayomuomba Mwenyezi Mungu awaangazie hiyo hali, basi kila jambo litakwenda sawasawa na mapenzi yake, na ushindi kwa timu yetu ya Ruvu Shooting dhidi ya timu hii ambayo iko vizuri, Simba Sports Club, utapatikana.
Amen, amen, amen.
Uangalie show nyingine.
Show nyingine,
Watu wanakwenda kuhangaika uwanjani.
show nyingine, huku maombi pia yaendelee kuchukua nafasi juu ya waamuzi.
Maombi pia hapa, tukiendelea kuomba Mwenyezi Mungu awakumbushe pale watakapokuwa wanajisahau, wakiwa na filimbi kwenye midomo yao. Akisahau kidogo, malaika wa Bwana anamkumbusha, we fanya hiki, twende hivi. Basi kila jambo liende sawasawa na mapenzi ya Mungu.
Ndani Masaubwire huyo msemaji wa Ruvu Shooting. Bwana, tumemsikia kwa uzuri. Maombi lazima achukue nafasi. Naam. Sadakta, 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 sadakta.
Ya, kabisa kabisa. Tumemsikia.
Tumemsikia.
Na huwa kuna vitu fulani huwa anaviongea mtu unaweza ukachukulia kama utani na ukacheka, lakini ndio ujumbe unafika.
Ndio. Ujumbe, ndio maana mimi nikaamua kuweka kabisa hiyo taswira.
Yaani kwamba ukiona mtu amekwambia niko kanisani kuombea waamuzi, kwa mtu ambaye una utashi unajua anaongelea nini.
Kabisa kabisa.